Haya, wale wapenzi wa Chelsea, Chelsea Football Club, timu ya kwanza ambayo imequalify kwenda Europa na imetoka bila kucheza mechi hata moja. Twendeni sasa kwenye uwanja wenu. Oya wanangu, leo mimi nawapeleka Stamford Bridge kama kawaida, mzee wa kuwafikisha Ulaya bila visa. Yeah, hiyo ngoma ni Stamford Bridge. Stamford Bridge ni uwanja ambao upo katika mji wa London. Alafu viwanja vya wenzetu vya mpira jinsi wanavyojenga, unaweza ukapita nje afu huwezi ukadhania kwamba hapo kuna uwanja wa mpira. Hebu angalia, hii ni kama ni main road. Umeona, afu kushoto kwangu hapa ndo kuna uwanja, lakini hebu angalia kwanza uwanja jinsi gani ulivyo. Kama unapita kwa juu juu bila kuona hayo mabango, huwezi ukaamini kama ni uwanja. Bwana, hiyo ndo Stamford Bridge. Hilo ni geti namba 2 nafikiri ni Britain Gate kwa sababu Stamford Bridge ina mageti mawili tu. Angalia uwanja wa wenzetu kwamba sehemu ambapo mashabiki wanaingia hakuna fence. Hebu jaribu kuangalia uwanja jinsi ulivyo, afu angalia na uwanja wetu wa Taifa, unakuta kuna mifensi, kuna misinyenge, mtu kurukaruka. Kwa wenzetu hamna hiyo yani. Yaani kwa wenzetu hamna hiyo, kwa sababu wenzetu ni watu ambao wanajua ustaarabu ni nini na wanajua uungwana ni nini, na wanajua kabisa kwamba bwana, ile sehemu mimi sijalipia, siruhusiwi kwenda, mtu aendi. Hebu angalia pale kwa mbele yangu kuna security, uwanja ndo ule pale, hakuna fence, hakuna nini. Kwa kitendo cha kupita hapa kwenda pale mbele ni tiketi yako, ni barcode, una scan, unaingia zako uwanjani. Unaona vitu vya kujifunza hivyo. Hebu angalia vizuri Stamford jinsi ilivyo kwenye mazingira yake ya nje. Hebu angalia nje kulivyo. Hakuna sijui parking ya magari, sijui nini nini, hakuna. So Taifa pale unaingia unakuta parking nini, huku hamna. Huku umekuja na gari yako, kuna sehemu maalum ya kupaki gari. Hapa ni uwanjani, ni uwanjani tu. Umeona kulivyo, kumetulia kabisa. Je, sisi tunaweza kujenga kama wao au kuweka miundombinu kama wenzetu wameweka? Uwanja unajengwa Kariakoo na hakuna msongamano wa magari na hakuna nini. Na uwanja unaonekana vizuri kabisa, ila ukipita babani uwanja uone. Hebu angalia uwanja jinsi unavyoonekana. Hiyo ni Stamford Bridge darajani. Mashabiki wa Chelsea wenyewe nadhani wanajua. Poa kupitia video hii sasa leo. Haya, hii ndo Chelsea Stamford Bridge. Wale wanangu wa buku tano, buku tatu, geti lenu ndo lile pale. Wale wanangu wa kusimama wale pale wale, hiyo ni Matthew standing nini, Harding standing sijui nini na nini, wanangu wa kusimama wale, buku tatu buku tano. Nikasema haya mwanangu, ngoja niende zangu hivi. Nikamwambia la, kuna kitu cha kuangalia bwana, hivi jezi ya Chelsea inauzwa bei gani eh? Nikasema hapana, ngoja niende dukani kwao nikaangalia jezi ya Chelsea. Jezi ya Chelsea inauzwa bei gani kwanza? Maana bongo nishazoea 30,000 bwana, hiyo original hii nini sijui na nini, 30,000 50,000. Ah, ngoja niende nikaangalie yenyewe sasa, yenyewe hapa mimi niko Chelsea, nataka nikaangalie yenyewe yenyewe, yani ile OG yenyewe, je, inauzwa ni kiasi gani? Au ukinunua 50,000 bado unavaa Hong Kong? Jamani, twende tukaangalie jezi hizo hapo. Hiyo mwanangu ni OG hiyo. Nimecheki pap, ngoja bwana, ngoja niangalie hii kama paundi 10 mimi nachukua hii. Ngoja niangalie jezi. Bwana, price gani? Bei gani? Bwana, 133, si 400,000. Ah, yani t-shirt hii 400,000. Yani jezi tu moja 400,000. Ah, kudade kachani. Ngoja niangalie blue labda itakuwa bei poa. Hii itaweza kuwa bei poa. Ngoja niangalie kwanza hii bei gani? Ah, hii inanifiti kabisa. Ngoja niangalie price. Sije nikachukua nikavaa baba. Bei gani? Price iko wapi tena mbona sioni? Ah, iko wapi? Ah, hii huku. Okay, bei gani? Eh, he. Na ina tena 133, si 400,000 hii. Ah, kudadeki. Kwanza Chelsea sio timu yangu wala nini. Aje nirudishe mimi hapa. 400,000 ninunue kishati kimoja tu hiki. Ujinga huu, mavi mavi, upumbavu. Ujinga. Hizi jezi zote ndo 400,000 nne, siangalii tena. Ngoja niondoke kwanza. Ah, jezi gani hizo? Jezi zenye mbaya, bei mbaya. Kwanza zinazouzwa Bongo 50,000, 30,000 zile Hong Kong zile. Ngoja niangalie mpira. Haya. Mpira paundi 18, 18, 18 kama bei gani? Kama 54 fulani hivi. Ah, mpira 54,000 poa, kwa sababu mpira wenyewe umetulia, afu ngoma OG ya mpira poa, mpira naweza nikachukua, lakini nitaenda kuchezea wapi? Nitaenda kuchezea wapi mpira? Mashati yenye kibaa kudadeki naachana nao. Ngoja niende hapa, nitaondoka na nini jamani? Nina paundi yangu 10 hapa eh? Sasa nikaondoka hata na kofia kweli? Ah, yani zingine hata kuangalia staki yani, ngoja nifumbe macho tu yani. Dai, mbona bei namna hii? Ngoja niangalie kofia eh.
Ah, hii bei gani? Bei gani kofia hii? So paundi 15. Ah, oya, mbona kwa mvivu kuangalia jamani? Hmm? Ah, e bwana, yani hapa sina hata kitu cha kuchukua jamani. Hata socks jamani za paundi 5 hamna, niondoke na kumbukumbu hapa. Kila kitu chokigusa 50,000, laki sitini, 200,000. Nilikuwa na jezi nitapata labda paundi 20 jezi yenyewe, eh? Jezi 400,000. Ah, ngoja niangalie, hii nimeipenda. Wewe niangalie bei gani? Hii paundi 25. Ah, 25 mara tatu. Hmm. 75. Hapana. Mimi nivae kofia hii kwa 75,000 kweli? Rudi hapo, rudi hapo. Hapana, sitaki. Ngoja nirudie, labda inaweza ikawa chipu, hii inaweza ikawa paundi 10 nikaichukua hii. Ngoja niangalie bei gani, bei gani? Eh, kumi na ngapi? 18. Ah, kudadadeki. Rudi hapo, rudi hapo. Humu leo usiondoke na kitu. Humu ngoja nije huku, labda sasa nikapata socks au naweza kupata hata sanamu la kuweka ukutani kwa bei poa. Ngoja niangalie bei gani. Hii nani nimeipenda hiyo wenyewe. Hey. Ishirini na ngapi? 28. Ah, kudadeki. Hawa jamaa wanauza wanakomoa. Mbona kila kitu kina bei jamani? Kwa hiyo ina maana zile jezi, mabegi, bongo yote yale ni Hong Kong yale. Eh? Vitu original mimi nilijua hapa ndo nitapata vitu cheap, nimekuja dukani kwao kumbe hapa kwenyewe ni mauzauza. Ah. Hapa no way, hapa inabidi tu niondoke zangu mimi. Hapa inabidi nichomoke zangu mdogo mdogo kama sio mimi yani. Yaani socks sijapata, kila kitu becha tu nitoke zangu nje mimi. Ah, adeki. Maisha gani? Nitajipanga, nikishakuwa tajiri nitakuja kununua t-shirt moja 400,000. Katoka nikafikiria, nikafikisha macho nikaona jamani. Hehe, hili balaa, ngoja nicheke mimi. Ah, jamani, wenye hela njoeni mnunue. Ah, mimi siwezi. 400,000. Ah, kwanza timu yenyewe mbovu, acha niondoke mimi.